Welcome SeNkoLink. Kama mara yako ya kwanza kufuatia channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Tupo katika mwendelezo wa mafunzo ya Microsoft Word na leo tutakuja tutaangalia jinsi ya kuingiza formula na symbols. Formula na symbols. Kwa tutaangalia jinsi ya kuingiza formula ambapo tutapata hapa kwenye kuinsert hapa. Kwenye kuinsert tuna hii equation na symbols. Kwa hiyo tutakuwa tutaangalia jinsi ya kuweka equation na symbols, ama swala signature line nini. Sasa hakuna shida. Kwa hiyo mfano sisi tuna hii worksheet yetu hapa, hapa sehemu ambayo tunafanyia kazi. Hapa sehemu ambayo tunafanyia kazi hapa. Hapa ndio sehemu ambayo tunafanyia kazi. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye kuinsert, tutachagua formula na symbols. Hapa kuna symbols mbalimbali. Bonyeza hii scroll down hii. Hapa kuna symbols mbalimbali, unaweza kaingia Moz. Utakutana na symbols nyingi ambazo zinatumia, lakini pia hizi symbols hizi zinakuwa na shortcut yake kwenye kompyuta. Kwa unaweza ukakuta sio lazima uje huku kuzitafuta. Mfano kama hii unabonyeza tu Alt na X unaipata hiyo symbols hiyo hapo. Kwa ukigusa symbols fulani wanakupa shortcut yake. Shortcut key unabonyeza namba 4 hapa, nakuwa amekuonyesha hapa, hii hapa shortcut key hiyo. Kija labda hii wanakuonyesha, hii wanakuonyesha, hii wanakuonyesha kila kitu. Kwa sasa hapa ni symbols na unaweza ukachagua unataka nini. Unataka ziwe subject kivipi, ziwe combining, ziwe nini, ziwe hizi alama za uandishi, ziwe maneno yale herufi za Kiarabu. Hizo unapata. Kama unataka kutype labda mtihani wa Kiarabu, kuna hizi herufi hapa. Na pia kwenye keyboard hapa unaweza ukaenda kununua zile keyboard sticker za Arabic zile ambazo unakuja unazibandika kwenye hizi keyboard zako, hizi button za keyboard, ili iwe rahisi kujua labda dali ipo wapi, hizo herufi hizo za Arabic hizo, unakuwa una type out tena kwa Arabic vizuri tu. Au unaweza kubadilisha kwenye computer language ikawa Arabic ukawa unaandika. Sasa bidi tu wewe unajua hiyo iko lugha yenyewe ya Kiarabu, au unajua hizo aina uandishi kwenye Kiarabu, labda A kwa Kiingereza A, labda kwenye Kiarabu ni herufi gani. Lakini uzuri ukinunua ile tunaita sticker zile sticker unabandika hapo basi. Si ilikuwa hiyo target kubwa. Target kubwa ilikuwa ni kwenye kuandika equation. Au labda mtu una type mtihani wako wa hesabu, mfano unataka kutengeneza mtihani wako wa hesabu, lakini unapata changamoto kwamba sasa mimi mtihani wa hesabu nitauandikaje kwenye kompyuta? Au kuna software nyingine zinatumika kuandika? Ndio, kuna software nyingine ambazo zinatumika labda kuchora, yes, kuchora zile grafu za linear programming zile, labda kuchora grafu za statistics, japokuwa hapo unaweza ukazichora kulingana na data, lakini sisi tuzungumzie kuandika equation vile kawaida. Kuandika equation kawaida tu. Mfano nataka kuandika sehemu na kadhalika, utaona. Kwa hapo cha kwanza tutabonyeza hapa insert equation. Itatokea kama hivyo. Sasa hapo ukiwa kwenye menu hii utachagua unataka uandike nini kwenye hiyo equation yako. Kwamba unataka iwe fraction, unataka utype radicals, operation mbalimbali, au unataka uandike matrix, ni wewe tu. Mfano sisi tuanze na sehemu. Mfano hapa tunataka tuandike hesabu za sehemu. Kuna zile mixed fraction na kadhalika. Mfano hapa nataka tuandike hivi stacked fraction au hii. Maana ni nini hapa sasa? Tutakuwa utaandika namba yako hapa. Hapa. Mfano hapo utasema 23 chini ya 56. Haya, tunaendelea sasa. Hapo unaweza ukaweka kitendo sasa. Mfano sasa kitendo hapo basi tuweke kujumlisha, tutatafuta kujumlisha. Haya, tutachagua nyingine, fraction nyingine, kujumlisha nini unaweka sasa hapa. Ukiona hivi maana yake hii inasoma hapa chini hapa. Kwa maana yake ilikuwa inabidi kabla hujaweka formula nyingine au kabla hujaandika hii jumlisha, inabidi urudishe katika ile hali ya nini ya kawaida hapa. Maana ilikuwa inasoma hapa chini. Kwa hapa juu inaposoma sasa hivi ndo sawa hapo. Kwa hapo ukiweka gawanya itakaa hapo juu. Au tuseme hapo weke jumlisha. Jumlisha jumlisha. Au sasa tuweke kugawanya mfano. Tuweke kugawanya. Alafu tuingize equation tena nyingine hapo. Kugawanya 23 kugawanya kwa 12. Hapo hii tunaifuta. 12 hapo. Tumemaliza. Kwa hapa sasa kinachofuata ni sawa sawa. Utaingia hapo utabonyeza sawa sawa na ngapi? Utamwachia huku mtu ajaze. Kuna equation hizo za kawaida, lakini pia kuna equation zile complex zile. Kwa sababu unataka kuingiza matrix, unaweza kaingiza zako matrix, mfano labda matrix au hapa hapa hizi ambazo juu zina power zile. Mfano kama hii au ambayo tumezoea sana kuiona ona ni hii. Mfano zile tunaandika zile mixed fraction. Mfano kama unaandika mixed fraction zile mixed fraction hapa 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 mixed fraction inaanza hapa, kuna namba kubwa, alafu hapa kuna zile namba ndogo ndogo, kuna hii ya juu na kuna hii ya chini hapa, na hii ya chini. Sasa unakuta hapa katikati hapa hapa katikati ya hizi namba haijapiga nini? Haijapiga mstari. Lakini kuna hizi radical, unaweza kaingiza radical, hizi radical ambayo nje kuna namba, au kuandika hizi form of question hizi. Unaona, mfano kama radical hapa, kwa tukafuta hii tukaandika radical zetu. Kama unataka kutype mtihani wenye radicals, unatumia hapo radical. Lakini pia unaweza ukatumia, unaweza labda unataka kuandika integers, hizo tunasema hizo integers hizo, au unataka kuandika large operation hizi, hesabu zingine kubwa kubwa hizi, hizi namba ambazo unakuta labda kwenye bracket nyingine tuna hizi functions za sin, labda sin nini, cos nini, hizo zote hizo tunazo hizo. Kuna hizi zingine ascent, labda zile ambao watakuandika repeating decimal, zile repeating decimal. Mfano repeating decimal, utakuandika repeating decimal, unaandika labda namba zako hivi, alafu nataka labda hapa iwe 3 ndio iliyojirudia au 8 ndio iliyojirudia. Kale kadoti ka juu kanaitwa repeating decimal. Unaweza ukakiweka, unakipatia wapi? Unapatia hapa kwenye ascent hapa. Lakini pia tuna limit. Tuna limit hizi ambayo tunasema limit ni logarithm, logi. Labda sio log ya ngapi? Log ya 2, log base 2, labda base 2, labda hapa imekaa 6. Hivyo tunaandika. Leo tutaziangalia tu zote, alafu tutakuja na video nyingine jinsi sasa za kuunganisha au ya kutype labda mtihani fulani wa hesabu, tuna type, tunaweka hapo, tuna type. Haya, hapo kingine kuna matrix. Matrix kuna hizi 3 3 2 2, kuna hizi doti, kuna hizi identity matrix, unatafuta, unaweka hizi, una edit tu hapa hapa hapa. Kwa hiyo kama mara yako ya kwanza unafuatia channel yetu hii, usisahau kusubscribe, like, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapozi upload. Tukutane katika video nyingine. Asanteni kwa kunisikiliza.